Penzi asali tutazame hubul halal, mahaba ya kweli tayapata hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa inapotimu saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ilivyo ada na desturi ya kipindi hiki huwa unayafahamu mengi kutoka kwa wataalamu wetu mbalimbali ambao hupata fursa ya kuja kushiriki kwenye kipindi hiki pendwa, kipindi cha Hubbul Halal yanayohusiana na maisha ya ndoa. Tumekuwa tukijifunza mengi, lakini pia tukipata nasaha kwa walimu, masomo mbalimbali ambao tuko nao hapa, bila kusahau taaluma ya saikolojia tukiwa naye hapa Maalim Hassan Ibrahim, na kwa kweli anajitahidi sana kutoka ustawi wa jamii, ama anaweza kusema mkurugenzi ustawi wa jamii hapa visiwani Zanzibar. Mimi ninayekualika ni Rashid Salim Mohamed, na katika mazungumzo yangu mimi na Mwalimu Hassan leo tutazungumzia namna ya kutatua tatizo la msongo wa mawazo na kurejesha furaha kwa wanandoa. Mwalimu Hassan, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Salama.
Hii mada pana sana,
Naam, mada pana sana.
na upana wake kwa sababu ndoa zetu zimegubikwa na msongo wa mawazo.
Naam.
Tunahitaji kupata muda wa kutosha kutoka kwako wewe, utupatie njia na nini tufanye sasa.
Naam.
Karibu sana.
Aya, asante sana.
Naam.
Baada ya audhu billahi minashaitani rajim. Katika maisha yetu ya ndoa kuna muda wanandoa tunajikuta tumo katika msongo wa mawazo, na msongo huo uko msongo mdogo, acute stress.
Kwa mawazo.
Kwa muda mfupi tu mtu unaweza ukamkera asubuhi, kanuna, siku ya pili ukamalizika, lakini uko ule msongo wa muda mrefu.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanaingia katika ndoa hali ya kuwa tayari wana misongo yao kutokana na malezi yao, makuzi yao. Mnaweza kwamba siku za mwanzo mkapendana, lakini ukagundua kwamba mbona huyu mtu nikimfanyia kitu kidogo kinakuwa kikubwa, mbona mtu huyu anapenda kunishuku sana, mbona mtu huyu anapenda kunitolea ukali sana. Ukahisi labda hakupendi, lakini kumbe yeye mwenyewe ana changamoto alizotoka nazo huko kwao, ama mahusiano yaliyopita. Hali hii inaweza ikaleta vile vile msongo ambao tunaita chronic. Sasa lengo la ndoa ni kuleta furaha. Sisi wanaume, Mwenyezi Mungu ametuambia, nimekuumbieni wake jinsi yenu ili mpate utulivu na kuwatia mapenzi na huruma miongoni mwenu.
Tayeb.
Hilo ndio lengo kubwa, sio? Kisoma surati Ar-Rum Hizo habari zipo sura 31. Sasa vipi tunaweza tukapunguza huo msongo wa mawazo? Jambo la kwanza, lazima wanandoa waweke mawasiliano ya wazi. Nikisema mawasiliano ya wazi maana yake nini? Mnapokuwa katika mwenzio kakukera, sio? Lazima uwe tayari kumruhusu mwenziwe kufanya mawasiliano ya wazi. Nikisema mawasiliano ya wazi maana yake mtu aeleze jambo lake pasi na kuhukumiwa, lakini asieleze kwa ukali, asieleze kwa matusi, aeleze kwa mahaba, mapenzi, huruma, na ikiwezekana anaweza hata akaonyesha hisia zake za chozi kama ni mwanamke.
Mwalimu Hassan, kabla hujaenda mbele. Kwa hiyo aeleze hata kama kachepuka basi aseme mke wangu, nisamee mke wangu, niliposafiri juzi nilichepuka. Una maisha nini Mwalimu Hassan?
Kwanza watu wanaochipuka hawana maadili wala hatuna nafasi nao kwa sasa, lakini kama labda kakutwa na jambo au wamezozana siku nyingi, na basi anaweza akamwambia nisamehe, lakini ikiwa kipengele cha kusamehe cha baadaye.
Naam. Naam.
Kwanza ninachokusudia hapa, kila mtu aseme lile ambalo linalomuumiza.
Naam.
Mfano, mume wangu umenioa mie, umenitoa nyumbani, wewe ndo mwenzangu, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu, wewe ndo kila kitu chako.
Naam.
Lakini ukija unakuwa unatazama simu tu, ukija kompyuta tuna kazi zako, mimi hata nifariji nani? Naomba faraja yako mume wangu, na kwa sababu mimi nakupenda na sio jambo jingine, si kwa ukali.
Naam. Naam.
Lakini ukitumia ukali utaharibu kila kitu. Mimi mtumwa wako, mimi nimekuja hapa kazi kuzima simu tu, si upumbavu huo, huyu mwanamume mjinga tu.
Naam.
Mtakirana. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida.
Qawlan sadida.
Lugha iwe njema, lugha iwe nzuri. Kuna tatizo la wanaume wengi, hasa waliopitia changamoto ya makuzi na malezi, hasa waliopitia misongo mikubwa ya mawazo udogoni, hasa waliojikuza wenyewe, hasa waliopata changamoto mbalimbali huku wanakotoka, wanakuwa over defensive listener. Over defensive listener manake nini? Ni watu ambao wanajilinda sana. Anahisi kumsikiliza mwanamke kama kukupotezea muda, kumsikiliza mwanamke kama mwanamke huyu kazoea lawama, kumsikiliza mwanamke kama hawajui kwamba kitendo cha mwanamke kuzungumza ni kitendo cha kimaumbile. Kutoa kilichomo ndani ya nafsi yake mwanamke ni kitendo cha maumbile, na hichi kitaweza kukusaidia mambo mengi. Mwanamke hata awe mkorofi vipi, kama utatengeneza utamaduni wakati mwingine anapozungumza ukasikiliza na wewe ukatoa fatwa zako, basi mnaweza mkenda vizuri. Mambo mengine yatakuwa baadaye. Kwa hiyo open communication. Jamani, ukiwakuta watu shekhe wanamliana siku mbili, mtu na mkewe, mwezi, kesi mara zimeenda kwa babu, kwa bibi, mara wameambiwa majirani, ujue kuna tatizo. Na tatizo lao kukosa mawasiliano ya wazi. Lakini mnapozungumza lazima mzungumze kimaadili, mzungumze kiheshima, ujali mtu wa mtu, utu wa mtu, usimhukumu kama yeye ana matatizo. Na vizuri ueleze vile ambavyo wewe unavyojisikia. Ikiwezekana majina hasa unamwita mume wangu, mke wangu, kuna A, B, C. Usizungumze kwa kulalamika sana. Na mwanamke ni vizuri sana unapolalamika, unapoeleza, jiegeshe karibu na mwenzio. Narejea tena hapo, pengine Sheikh Rashid hawajafahamu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
Naam, tayib, tayib.
Unapoonyesha hisia zako, mwanamke hutakiwi uwe compact. Basi bwana wewe macho yamekukurupa, fanya hivi.
Na vidole juu.
Nenda karibu, jege, ikiwezekana kaa katika kifua, ikiwezekana mkamate bega, ikiwezekana mkumbatie, whatever, eleza hisia zako with tears, kwa machozi, kwa mapenzi. Hakuna kitu ambacho wanaume tunavurugwa na wanawake kama si kitendo cha wanawake kujionyesha mimi ni dhalili na dhaifu kwako mume wangu.
Naam.
Mwanamume yoyote atakayepata mwanamke jumtari, mkali, matusi, mbabe yeye, msemaji sana, mjuaji, too much no. Unajua mume wangu, we hujui, unakiuka maadili, unafanya hivi, unachukua dhima.
Rashidi, utakuja kuchomwa na Mungu. Mwanamume hakuelewi kabisa,
Mm. Sahihi.
kwa maana unachokizungumza kinatoka huku kinaingia huku, hakusikilizi kabisa.
Mm.
Habaa manthura, kama mavumbi tu.
Mm. Naam.
Na kwa nini? Kwa sababu tuna mentality mbaya. Kutolewa ukali na mwanamke ni kuzidiwa. Akili hizo zetu zinavyotuambia. Mwanamke akiwa anatoa ukali na kusema kwa jazba, mwanamke huyu hajielewi, anakutovukia heshima, na wengine wanafika mbali zaidi. Kwa nini adiriki kuniambia maneno? Si kwa kuwa ana kazi yake ndo ananifanyia hivi, kumbe wala sio. Na wanawake wakali sana wasiotumia hekima na kujishusha, wengi wao wanawapa wanaume misongo ya mawazo. Kwa hiyo tukae pamoja, tuzungumze kwa heshima. Na wanaume tuna tabia moja nayo pia mbaya.
Naam.
Mimi bwana shamwambia kama yeye mwenyewe hafahamu basi simwambii. Kinachoendelea hapo ni beef. Mwanamke wakati mwingine anapokuwa na mumewe ama mpenzi wake anakuwa kama mtoto. Wanawake wameumbwa na hisia zaidi. Sisi tumepewa bahati ya kupewa uwezo wa kufikiri na maarifa zaidi kuliko wao. Kwa hiyo na wewe kama basi namwachia, maanake na wewe mwenyewe una element za kike. Serious, kwa sababu wao wameumbwa emotional.
Naam.
Sisi tumeumbwa logic. Kanuna na wewe kanuna na mimi namnunia siku mbili, wewe una matatizo mwanamume. Open communication. Na mawasiliano yetu ya wazi, wakati mwingine ueleze mpaka hisia zako. Mume wangu napenda ukifanya kitu fulani. Mke wangu bwana, mimi napenda bwana unajua kupika wewe. Si umeelewa vizuri?
Naam.
Hali hizo zina faida zifuatazo. Kwanza, zinampa mtu assurance, uhakika kwamba mia kumbe bado mwanamume huyu ananijali, ananipenda. Kumbe mimi mke wangu ananipenda eti. Lakini kumwambia kwamba mimi nimeambiwa wapo, sijaambiwa upo, ukiniacha leo nitaolewa, hilo jambo mwanamume halitoki katika ubongo wake maisha yake yote. Mpaka uliseme kuna siku mume wangu nilikwambia kitu fulani, lakini nimesema tu kwa jazba, nisamehe basi. Lakini umwambie kwamba mimi unafikiria wewe unaniridhisha au unafikiria mimi nina hisia na wewe? Mwanamke anaweza akazungumza wala sio kweli, anazungumza kwa hasira, lakini mwanamume linabaki kwenye subconscious mind huko, na kila anavyoenda litakuwa lina mtafuna. Ndio maana kuna baadhi ya watu tukaanze kuzungumza neno moja tu, hilo hilo ndio chanzo cha mfarakano na hatimaye kuendea wanawake. Dada zanguni, chungeni mno midomo yenu kwa wanaume na wanaume wenzetu. Lazima tuwe wavumilivu kwa wanawake zetu kwa sababu wamepitia malezi mbalimbali. Hilo moja.
Naam.
Njia ya pili ya kuondoa msongo wa mawazo tunasema kwamba sharing responsibility, kushirikiana katika majukumu. Wakati mwingine wanawake wanachoka, ana nguo zako afue, anapiga pasi, anashughulikia watoto, na pengine naye anaenda kazini, anarudi, anapata psychological burning out. Hajui amalize kipi, afanye kipi, anachoka. Na wewe ukija unataka unyumba, anachoka. Unajua mwanamke akitumika sana, manake na hisia zinapotea pia za tendo la ndoa. Tofauti na sie. Mwanamke akichoka sana hisia zinapotea tofauti. Mwanamume akichoka sana relief yake ni tendo la ndoa. Sasa unaanza kumlalamikia mwanamke huyu mkorofi, unamsaidia kazi. Kwa hiyo njia nyingine manake sharing responsibility ni kusaidiana majukumu. Basi mke wangu ili watoto nitawapigia pasi mimi. Basi mke wangu leo weekend leo, basi leo usipike, nimepata chochote wacha tukanunue japo pilau hapo nje. Umemsaidia. Mke wangu bwana zunguo lazima nikusaidie kukunja. Kwa wanawake act of services. Ukimfanyia kitu kama hicho anaona unampenda no. Uko weekend bwana anapika huko unatazama TV, emlete hizo mbatata nizimenye mimi. Chap chap. Wenyewe wanapenda kweli.
Kwa hiyo nachokuja gundua hapa, uafadhali wa maisha pia unaondoa mambo mengi kwa sababu
Misongo ya mawazo, kwa sababu wakati mwingine ni majukumu. Wakati mwingine unamuoa mwanamke ambaye atakuwa hajazoea kufanya kazi na huku majukumu mingi. Wakati mwingine unamuoa mwanamke ambaye pengine mwenyewe hasa zile kipindi cha kujifungua, kazi anazo, mtoto mchanga ama mjamzito bado anafanya makazi hata kumsaidia, anapata burning out, na hali hii inaweza kuleta msongo. Kwa hiyo tiba yenyewe ni act of self, kusaidiana, na kuna faida 5 kama mwanamke utamsaidia.
Jambo la mwanzo unatengeneza intimacy, ukaribu. Jambo la pili unamfanya awe na emotional satisfaction, kuridhika kihisia. Jambo la tatu, wakati mnasaidiana mnapata vile vile kubadilishana mawazo, kuzungumza. Kwa hiyo anatengeneza trustship na wewe,
Sasa Mwalimu Hassan, nilichomaanisha kuzungumza hapa takriban asilimia karibu zote ya mambo ambayo umeyataja, ziko familia ambazo zina wasaidizi, zinafanywa na wafanyakazi.
kukuamini. Ndio.
Nyumba moja na wafanyakazi wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo kwa hayo majukumu kubebwa na wafanyakazi, kwa inaweza kuwa ni sehemu pia ya kupoteza mahaba na mapenzi namna hiyo.
Inaweza, kuna baadhi ya vitu mtu hupenda afanyiwe na mumewe ama na mkewe. Narejea tena,
Sasa yale ambayo utamsaidia wewe, unataka kumsaidia mkeo, tayari anafanywa na watu wengine.
yako ya kusaidiana. Sasa kama unafahamu watu wengine, sasa mke ajiandae kusalitiwa. Mwanamume yule mtu ambaye anamhudumia ndo anampenda zaidi. Kaka, chakula hicho hapo. Kaka, nguo nishakupigia pasi. Na ndio maana kuna wimbi la wanaume wanaoa dada wao wa kazi ama wanachipuka na madada wa kazi. Ukiona hivyo ujue mara nyingi mama pale najua natambua uwepo wa wanaume wahuni. Wengine mama anaweza kujitahidi na akachipuka, lakini almost kwamba shughuli zote azifanye dada wa kazi. Mimi nina kesi nyingi tu, hazifiki, hazipungui 10. Mume wangu basi kuoa watu wote kamuoa dada wa kazi, na ukimtizama mwenyewe yuko busy. Kwa hiyo mfano kumpikia, kuna wanawake wengine wajanja kwamba mimi kitu changu mume wangu lazima nimfanyie mwenyewe, sio?
Naam.
Kwa hiyo eneo hilo tunasema nalo kusaidiana.
Naam.
Eneo jingine kusameheana. Wakati mwingine misongo ya mawazo inakuja katika ndoa kwa sababu mtu alikufanyia tukio. Tukio lile likakaa siku nyingi. Kuna siku alinijibu hivi, kuna siku alinifanyia hivi, kuna siku kaniolea, kanifanyia hivi. Ukabaki kusema mwanamume huyu simsamehe. Ukianza mtu kusema humsamehe, kuna vitu vinafuatia. Kimoja kinaleta kinyongo.
Naam.
Kinyongo kinabaki hapa, kikibaki kile kinyongo kinaleta maumivu, maumivu yanazaa chuki. Lakini kama ndoa itakuwa na chuki, mtakuwa mnaombezeana mabaya. Mume wangu leo kazini nimeanguka, nilikuwa nataka ufe sasa. Mke wangu leo nimeanguka na Vespa. Tena umeanguka, mimi nikufanya nini?
Kwa hiyo
Ujue hiyo ndoa tayari ina chuki.
naam.
Kwa hiyo tusameheane, na kuna faida za kusameheana. Moja, inarejesha upendo. Pili, na wewe ukikosea utasamehe. Tatu, na wewe Mungu atakusamehe vile vile kwa kumsamehe mwenzio. Nne, inakupa freedom of mind, uhuru wa akili. Lakini tano, unafungua ukurasa mpya. Kuna watu mpaka leo miaka 20 kwenye ndoa, amekerwa miaka 5 ya ndoa, mpaka leo mwanamume huyu simsamehe, una matatizo. Na ukijiona roho yako nzito kusamehe, una changamoto za afya ya akili. Aidha ulilelewa kwa chuki, au ulikosa attachment nzuri kwa wazazi wako, au tunasema kwamba ile ulipata abuse, ukatili udogoni, au una vishawishi vinakwambia kama mimi sikubali. We una moyo kweli, au washawishi hawezi kukusaidia lolote. Ndoa ni jukumu lako. Kwa hiyo kusameheana ni eneo jingine ambalo watu wanaweza. Jingine, kufanya mazoezi kwa pamoja, mbali ya sharing responsibility. Kuna baadhi ya matukio mnaweza kana nyote nyinyi mna stress, bibi na bwana, kuna baadhi ya mazoezi myafanye pamoja. Mkiona mna migogoro mingi, mnakaa pamoja mke na mume, kuna baadhi ya activity mnazifanya. Deep breathings. Hebu mke wangu tumlani shetani kwanza, tufanye hivi mara 5. Moja, mnafanya kwa pamoja, mnaweza mnatoa bad energy na mambo mengine yatakuwa yako sawa. Wakati mwingine mnaweza hata kushirikiana kula pamoja, na ikiwezekana mnalishana haswa, kukoga pamoja, yani kufanya baadhi ya shughuli zile sensitive kwa pamoja, kula pamoja, kukoga kwa pamoja, gilasi anayekunywa yeye anayekunywa ile ile,
Tayib.
ikiwezekana mnanyweshana hasa. Vitu hivi ndugu zanguni vinajenga hisia za ndani in a deep psychological level, na hatimaye mnaweza mkajikuta mnarudi. Ndoa hizi sasa hivi zimekuwa chapwa, ndoa zetu ni chapwa kwa sababu hazina vikorombwezo. Moja, watu hawakai pamoja.
Lini mtu akumbuke siku alokaa tu akasema kwamba mimi leo namsaidia mke wangu kufumua nywele, leo nataka nimkate kucha mke wangu au mume wangu, leo mke wangu nataka nikutelekee maji ukakoge. Sisi wanaume tumezoea tendo tufanyiwe tu. Kwani kuna siku sema baby nakutelekea maji leo, kila siku masaji wewe, leo zamu yako. Hakadha. Wanawake wengi kwa majukumu na ulezi ni wagonjwa wa migongo. Sasa wewe lini ambao ukasema leo mke wangu wacha nikukande mgongo? Hakuna. Sasa vitu hivyo ndivyo vinavyoleta emotional connectivity. Ukijikuta wewe kila kati masimu masimu masimu, hakuna cha mapenzi hapo. Mtakaa kwa mazoea tu. Na katika mapenzi kunahitajika ubunifu. Kila siku mke mume awe mpe. Kwa hiyo kushare baadhi ya majukumu na kufanya mambo kwa mashirikiano. Na mazoezi wakati mwingine mnaweza mkafanya hata ya kuruka tu. Haya, hisabu. Karuka huyu, karuka huyu, karuka huyu, karuka. Au haya tushindane push up. Mkafanya, manake ule utoto utoto tu. Hiyo nayo inaondoa stress. Jingine, kutoleana hadithi. Kukaa ile na hadithi zile za vichekesho. Kama ni comedy, kama ni nini, ama kutizama movie zile za comedy kwa pamoja. Ama kuimba nyimbo nzuri mke na mume. Wakati mwingine mke unamuimbia kabisa. Subal khairi mpenzi, waonaje hali yako? Subal khairi sijui nuri azizi, hali yangu kama yako. Kuna vipindi mnaigizana kabisa, kama unajua mke wangu leo tuimbe nyimbo ya asili leo. Subal khairi mpenzi, waonaje hali yako?
Ya salam.
Sabah nuri azizi, hali yangu kama yako.
Yako.
Au sio?
Naam, naam.
Waonaje wazazi, nyumbani utoke yako.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Amshukuru Mwenyezi. Hofu yangu juu yako, hebu nitoe majonzi.
Ya salam, ya salam. Ah, anasema hii bwana aishi mpaka iishe. Yalla, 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 yalla. Mwalimu Hassan uko vizuri?
Nakusudia lengo hii kuimbiana.
Eh? Naam.
Mke anamwimbia mume, mume anamwimbia, sio?
Naam.
Na wakati mwingine inawezekana mwenzio si mcheshi.
Naam.
Bure bure mwanamke kuna siku atakwambia wewe wewe, nyimbo imepiga leo mke wangu, nataka nikuchezee leo. Ya kibwebwe unacheza vizuri. Mwanamume wewe ucheze tunasema ile ki uchepe uchepe hivi.
Naam, naam.
Usawa, umeruka ruka hivi, mfanye hivi hivi na yeye anacheka. Yaani kile kinaondoa misongo mikubwa ya mawazo. Lakini mbali ya jambo hili, jambo jingine ambalo lina nini? Emotional support, kusaidiana kihisia. Pamoja na kumsikiliza, lakini kusaidiana kihisia kuko kwingi. Hata kama siku mwenzio naumwa leo hujisikii, basi leo pumzika, nitafanya kitu fulani. Leo mbona uko hivi? Leo kazini nimetukana, basi pole mwangu, ndo maisha, ndo hivi. Mna emotional support. Sio na wewe jambo dogo tu unakasirika, sio ujinga wako, matatizo na ni makosa. Mpe mwenzio emotional support, msaada wa kihisia. Akiumwa kuwa naye karibu, akifurahi na wewe furahi, akipata mafanikio na wewe pata mume wangu naenda harusini, sawa, mimi nitakupeleka. Emotional uko na mchango wa family, ushaanza mambo yako ambayo michango, fanya mambo yako, mimi simu. Msikilize, kwani kakwambia anataka pesa yako, na kama anataka, kwani kumpa kuna ubaya gani? Emotional support, msaada wa kihisia. Jambo jingine linaondoa msongo wa mawazo ni kuepukana na vishawishi vinavyokupa taarifa za mwenzio.
Naam.
Kuepuka vishawishi, kwa sababu misongo mingine ya mawazo inakuja kwa taarifa za watu. Mumeo usimuone vile ana hivi ana hivi ana basi nchunguzie yule mtu, mwache kabisa. Ana hivyo, ambia sawa. Unajua mimi sipendi kuambiwa hizo taarifa. Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Kuna siku nitayaona tu, wewe wala usipate tabu kuniambia. Akirudi naambia mume wangu umesikia kitu fulani. Kwa hiyo take care, kama unafanya kweli ufanye kweli, basi take care jambo lisikuwepo. Basi. Lakini ikiwa kile unachopewa una meza, mimi nasijua taarifa za, kwani watu hawaambiwe? Watu ndio wanakuozesheni. Kwa nini mtu aje kuambia taarifa ya mwenzio? Lengo lake akuharibie? Kuna talaka nyingi zinatoka, mumeo na mtu pale, twende ukamuone. Anaenda, baadaye anaachwa, inakuwa la kawaida tu. Ndoa Ina mambo mengi. Unaweza ukamkuta mwenzio mtata kwanza, ana shida kwanza, baadaye binadamu Mwenyezi Mungu akamjalia akatulia. Tuombeane dua tu, ya Rabbi, wewe ndio ulosema tuoane, ya Rabbi, nimejituliza, nipo katika ndoa hii, katika mswala huu namwombea mume wangu awe mume mwema, namwombea mke wangu awe mke mwema. Sio unaanza kumwombea Mwenyezi Mungu nidhihirishie, kama ananisaliti umuue sasa, afe juu ya kitanda.
Fumanizi.
Sasa hiyo akiwa hajafa ndio itakuzidisha zaidi msongo wa mawazo. Akifa sawa utafanikiwa, lakini watoto watawalea nani? Tuombeane dua. Kwa nini tuombeane dua nzuri? Shetani wakati mwingine ameahidi yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, yeye ndio anataka kufarakanisha zile ndoa.
Wazauji.
Kwa lazima uwe makini mno. Kuna mambo mengine ni shetani, muombe dua tu. Nenda kwa mashehe, tunaomba kisomo ili au dua adhkari zimsaidie mume wangu awe vizuri. Utashangaa atakavyobadilika. Mkabidhi kwa Mungu. Kesi ngumu mpe Mungu. Narejea Sheikh Rashid, turejee kwa pamoja.
Naam.
Kesi ngumu apewe nani?
Apewe Mungu.
Mshtakie Mungu, atakusaidia.
Mm.
Mwenyezi Mungu anawasaidia watu wote na anamruzuku mtu yote anayemtaka.
Mm.
Jambo jingine, ili tuondoe msongo wa mawazo, kwa kumalizia, tuwe na hofu ya Mungu. Mwenyezi Mungu alituahidi kabisa kwamba atatujaribu katika mitihani mbali mbali.
Naam. Mbali.
Kwa hiyo manake tuwe na hofu ya Mungu, usizini. Mungu kakataza kuzini. Tuishi na wanawake kwa mapenzi. Ukiona mtu haishi kwa mapenzi, hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo turudi kwa Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Mbali ya kumkabidhisha Mungu, tujue kuna baadhi ya tabia Mwenyezi Mungu atatujaribu kwa wake zetu na kwa waume wa watu.
Naam. Naam.
Turudi. Na wakati mwingine tukipata vikwazo, basi twende mpaka madarasa tusome. Kote huko kunaweza kupunguza msongo mkubwa wa mawazo. Kwa hiyo tusipofanya hivyo, basi ndo pale unapokuja kupewa taarifa, mumeo umefanya hivi. Na nadhani Surat al-Hujurat, Mwenyezi Mungu anasema kwamba atakapokuja mmoja wenu kukupeni taarifa, basi ichunguzeni.
Mm.
Sio mtu anakuja kupata taarifa mumeo hivi, mkeo hivi. Kuwa na hofu ya Mungu. Una uhakika hicho kitu? Kichunguze, ukikijua basi.
Mm.
Na sasa kuna kitu kimoja ambacho kinafanyika kibaya. Hii inawasaidia na kina mama, itakusaidia ni 95% kuliko yote niliyozungumza. Achana na simu ya mumeo. Kuna wanaharakati wanasema niachane na simu ya mumeo. Kwa nini? Kwa nini uiache? Iguse, ishikilie, utajipa stress. Wanaume nature yao hawapendi siri zao mbali mbali zitambulikanwe. Na ukiona mtu anaficha siri zake, simu yake na kila kitu chake, si kwa sababu ya michipuko. Wakati mwingine amekuchunguza kwamba wewe taarifa zake unaweza kuzitoa. Kuna watu wakichukua simu za watu, wewe kazi kutizama kawasiliana na nani. Kwa kuna siku utakuja kuambia, mama yako kuta unampigia simu mara 5, mimi nataka kunipigia mara moja. Umeniona? Naona kwenye simu yako imezua balaa.
Mm.
Mimi nikikwambia unipe pesa huna. Simu yako nimeona ndugu yako fulani umempa 200,000, juzi yule ndugu yako mmoja umempa 100,000, mimi nikikwambia 50,000 unanipa 20,000 tu. Sasa yote hayo yamepatikana wapi? Kwenye simu.
Mm. Tayeb.
Kwa hiyo hata uchunguzaji wa simu, kwa sababu binadamu ana haki ya privacy. Akiamua mwenyewe kukupa fine. Lakini sasa mapenzi yalivyo au ndoa ilivyokuwa ina ubinafsi, maumbile yetu ya wanaume binafsi. Akitaka simu yako mwanamke mpe mumeo. Ukifanya hivi utatengeneza credit miaka yote. Lakini yeye akikwambia mimi sitaki, achana naye. Na hii itakusaidia kujua vitu vingi. Ukianza kujifanya wewe mastermind, namjua basi simu yake nimeitega, nimeihack, wewe ndo unajimaliza kabisa, wala hutachukua miezi 5, utapata msongo mkubwa wa mawazo. Wanaume wakati mwingine sisi tunaomba pesa, wala si wanawake zetu, wala si jamaa zetu.
Naam.
Ustaz Rashid, kwa hisani yako nisaidie shilingi 20,000, nimebanwa.
Mm.
Basi usijali Bi Fatma, umesahau? Bi Fatma, nani vipi ule mzigo? Sheikh Rashid unarudia, nitakutumia, niko kwenye kipindi. Baadaye unamtumia namba unazisahau. Haya, huyu unamtumia nani?
Mm.
Sasa mpaka lugha ieleweke kwamba yule sio Huna mahusiano naye, lazima ufanye kazi ya ziada.
Ziada. Sahihi.
Kwa hiyo si kila taarifa za kwenye simu unazoziona manake ni taarifa, na watu wengi wasiojiamini, wasiojithamini ndio wanaongoza katika kuchukua zile simu. Na usipate tabu ukimwona mtu anapigana na mumewe kwa simu, ni insecure partners. Either alikosa attachment toka yuko udogoni, au aliwahi kutendwa katika mahusiano, au aliweza kuona viashiria kwa mumewe yule, au wakati mwingine ni manipulative approaches, kama ni njia ya kumdhibiti yule mwanamume. Na hayo yote hayana maana yote, tunasema laisatul mufida. Kwa hiyo Sheikh Rashid, hayo na mengine mengi wanandoa kama wenyewe watakuwa wanayafanya, basi yanaweza yakawapunguzia msongo wa mawazo.
Mwalimu Hassan, tunakushukuru sana.
Aya, asante sana.
Na kwa dhati mimi binafsi nikushukuru kwa kutuimbia wimbo mzuri, japokuwa ulikuwa ni wimbo ambao unaelekeza turejeshe au tupunguze msongo wa mawazo kwa kutumia vikurumbwezo mbalimbali.
Ndio. Yale ni mashairi tu ya kawaida tu. Na mashairi kulikuwa kuna nadhani Zaid bin Harith au nani alikuwa ni mtunzi wa mashairi wa Mtume, anamtungia yes Hassan, mimi hapa.
Hassan bin Thabit.
Kwa hiyo alikuwa anatunga mashairi. Hata mimi Sheikh Rashid natunga mashairi.
Naam. Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo maana yake nini? Mashairi yale yanaleta mvuto na hivi tufanye hivyo, tuimbiane, tuambizane maneno mazuri, yanaweza kutengeneza ndoa zetu.
Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online, ni matumaini yangu kupitia Hubbul Halal ya leo kwa kweli umeweza kufaidika na tumeweza kufahamu namna ya kutatua tatizo la msongo wa mawazo na kurejesha furaha kwa wanandoa. Kwa kiasi kikubwa Mwalimu Hassan amegusa vipengele ambavyo kwa kweli vinaweza kutusaidia na vile ambavyo vimetufikisha katika misongo ya mawazo ameweza kuvizungumzia. Tukushukuru sana na endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.